Mtazamaji, ukiendelea kutafakari kilio hicho cha familia hiyo, walimu wanagenzi wa shule za sekondari msingi katika kaunti ya Murang'a wamesema watasitisha huduma mwanzoni mwa muhula wa pili iwapo serikali haitawapa ajira ya kudumu pamoja na malipo sawa na yale ya walimu walio katika ajira ya kudumu. Uamuzi wa hivi majuzi wa Jaji Byram Ongaya ulifichua kwamba tume ya kuajiri walimu TSC ilikiuka sheria kwa kuajiri walimu ambao tayari wamefuzu kama walimu wanafunzi chini ya masharti ambayo hayafiki kiwango cha sheria.
Masomo katika shule za sekondari msingi ambayo hutegemea walimu wanagenzi huenda yakatatizika iwapo matakwa yao hayatatatuliwa na serikali. Walimu hao wanatishia kutofika kazini wakati shule zitakapofunguliwa kwa muhula wa pili wiki ijayo. Walimu hao ambao wanajulikana kama walimu wanagenzi walitoa malalamishi yao kufuatia uamuzi wa mahakama kwamba tume ya kuajiri walimu nchini TSC ilikiuka sheria kwa kuajiri walimu wenye shahada kuwa walimu wanagenzi. Katika kaunti ya Murang'a, matakwa ya walimu hao yameelezewa bayana kwenye mabango. Walimu hao wanalalamika kuwa mahakama ilitangaza kuendelezwa kwa muda wao wakiwa walimu wanagenzi kwa kinyume cha sheria, na kwa hivyo waliohudumu kwa kipindi cha mwaka mzima kama walimu wanagenzi wanafaa kupata ajira ya kudumu.
We want TSC to confirm us into PNP terms just like other teachers. Mogul's power. Power. Number two, we want TSC to obey the court order and compensate the 46,000 teachers for offering faithful services to the commission.
You employed us under contractual terms. Then, based on the legal framework in Kenya and the judicial elucidation, it is affirmed that an intern is entitled to the full rights and benefits of the under the Employment Act. So TSC has also violated the rights of interns because we have not been receiving these benefits.
Fauka ya hayo, walimu hao wanataka kufidiwa kwa kipindi ambacho wamekuwa wakifanya kazi kwa malipo duni pamoja na kupokea bima bora ya matibabu.
We are tired as teachers of JSS, isn't it? Yes. Yes, we are depressed. Many of us, many moguls have killed themselves because of this 17K we are getting.
Yes.
And they are taxing us, they are deducting us housing levy, and then they are saying that we are not their employees. Who are we? Well, who are we? Who? Yeah.
We don't have even a good medical cover. We'd like to urge the government to engage the national leadership of JSS and come up with, negotiate and come up with better terms and give us a response and let them know in advance. The only language we understand is compensate and confirm.
Walimu hao wameapa kufanya maandamano ya kila siku kuanzia wiki ijayo hadi malalamishi yao yatakaposhughulikiwa na tume ya kuajiri walimu nchini TSC. Nancy Okware, Darubini.